Karibuni tena wapenzi watazamaji wa Pangasherehe, tumekuja kuwaleteni kipindi kizuri cha Pangasherehe. Tunaomba ujaribu kufuatilia kuona nini tunachokifanya. Kulia kwangu nina brother hapa, atajitambulisha yeye kwamba ni nani na anafanya nini na alishafanya wapi na wapi na wapi, kila kitu atasema yeye. Brother, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Vale.
Vale.
Ya, unaweza ukaniita pia DJ Vale.
DJ Vale. Okay, tuambie.
Ya, pia Instagram natumia professional DJ.
Okay.
Mimi ni DJ wa sherehe.
Ndio.
Nafanya sherehe, ni DJ wa sherehe pia club napiga pia.
Ndio. Ulishawahi kufanya sherehe ngapi?
Aisee ni nyingi sana bro.
Wapi na wapi?
Kumbi tofauti tofauti za hapa mjini na za nje pia mkoa wa Dar es Salaam.
Okay, kote ushafanya. Ndio. Na unaionaje kazi ya UDJ? Unawaambiaje wengine?
Kazi ya DJ ni nzuri sana.
Okay.
Ila sasa kikubwa kilichokuwa Tanzania kwa sasa hivi, asilimia kubwa ya ma DJ wa Tanzania tunajisahau sana.
Kwa nini?
Yaani unakuta ma DJ wengi maendeleo hakuna. Yaani nikimaanisha kwamba yani DJ ni starehe kubwa sana.
Maendeleo hakuna.
Yaani ma DJ tuna starehe kana kwamba tumesahau kwamba kufanya maendeleo. Tushaona kama kwenye muziki ndo tumemaliza.
Kwa hiyo unataka kutuambia wewe UDJ wako uko vizuri, una magari, una majumba, una manini
Sitaki kumaanisha hivyo. Nataka kumaanisha tu kwamba kuzungumzia kwamba kujisahau. Unajua unapokuwa unafanya kitu chochote hata ukiachana na kazi ya DJ, huwa unafanya kitu kwa malengo. Si umeelewa bro? Ma DJ wengi wa Bongo kwa sasa hivi wamejisahau. Yaani unakuta DJ anazeeka hana kitu kikubwa alichokifanya, tofauti tu na kumsikia kwenye media, kumuona Instagram, kumkuta klabu, kumkuta kwenye show tofauti tofauti na wasanii hivyo.
alichokifanya.
Lakini sasa tumkute DJ, sijui DJ kajenga, anamiliki hichi, anamiliki hichi, wachache sana bro.
Okay, poa. Unashabiana vipi na madj wengine?
Tusijisahau.
Tusijisahau.
Yeah.
Poa. Kitu kingine, nje ya Dar es Salaam ni wapi ulishawahi kufanya UDJ?
Arusha,
Na wapi?
Tanga, Moshi, Morogoro.
Na wapi? Na wapi? Okay, nje ya Tanzania?
Hapana bro.
Bado.
Bado sijafika.
Poa. Vipi kuhusu ushirikiano wako na ma MC wengine? Ni una MC mmoja tu ambaye ni partner wako au wako wengine tofauti tofauti?
Hapana, wapo wengi sana bro.
Wako wengi.
Wengi tofauti tofauti ya. Kuna wapo wengi, kuna kama hawa unakuta tupo na kina Warioba, kuna Sebastian Koloa, kuna MC Lisa, kuna wengine pia washatangulia mbele zake wakina Jimmy White, wakina Mariam Sizia, tuko tunafanya nao, kuna wakina Richi. Umeona bana bro, wapo wengi sana ambao tunafanya nao.
Okay.
Wengi, kikubwa tu ndo hicho nilichokisema kwamba heshima tu bro.
Heshima.
Yeah.
Okay. Na inakuwaje kwenye kazi? Huwa mnatafutana, mfano ukipata kazi unamtafuta na akipata kazi anakutafuta au inakuwaje?
Wanaotoa kazi asilimia kubwa ni MC. Yaani wewe DJ unapokuwa unampa ni asilimia, yani naweza nikasema kwamba wanaotoa kazi sana sana ni MC, DJ ni chache sana. Yeah. Ila sana sana MC toa kazi.
Okay. Vipi ikitokea kwa siku moja umepata labda kazi nne, unazimanage vipi?
Inategemea, unajua kuna zile kazi unaitwa labda unaitwa ukumbini utaukuta mziki au unapigiwa uende wewe na mziki. Sasa inategemea, kwa mfano kama zote unakuta labda na ukuta mziki. Sasa kama miziki iko ukumbini, ninachokifanya mimi ni kupigia madj wenzangu.
Unawapigia wenzio wanakuja.
Yani kuwapigia wenzangu, bana fulani, una kazi tarehe fulani, sina kazi. Naomba ukafanya kazi sehemu fulani, utafanya na fulani na ni kazi fulani. Hivyo yani.
Ndo leo yani mfano umeitwa leo asubuhi umepigiwa simu afu ukapewa kazi kama nne hivi unafanyaje?
Mimi kikubwa ninamwambia tu MC ukweli, bana mimi nina kazi na naenda kwenye ile kazi ya kwanza ambayo niliitiwa. Siwezi nikaingia tamaa eti kisa huyu analipa hivi, nitaenda kufanya na huyu kwa sababu analipa hivi. Hapana. Naenda kwenye ile kazi ya kwanza ambayo
Kwa hiyo kwa maana nyingine tuseme wewe sio mchoyo, unagawa riziki pia kwa wenzio, si ndio hivyo?
nagawa riziki bro, nagawa riziki.
Okay, sawa. Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Hiki kipindi chetu kinaitwa Pangasherehe. Karibu sana.
Tunajaribu kushirikiana na nyie. Unapopata kazi uingie YouTube, social network utatukuta, na vile vile usisahau pia kujitizama kwenye kipindi hiki, ukiingia kwenye social network utatuona, au sio bana?
Asante sana bro.
Poa, karibu sana.
Asante sana.